Kubwa sana refari amewabeba.
Kwanza kama ulivyosema, unajua mechi muda tunapangiwa ile timu tuliona kama mchezo utakuwa rahisi sana. Lakini mwisho wa siku mchezo ukaja kubadilika ukatulia mgumu kweli kweli. Na ule ugumu kuja katika mchezo wa kwanza ambao tulicheza vibaya tukafungwa goli moja. Mchezo wa pili ulikuwa mgumu sana. Kila mwana Yanga ule mchezo ulimkaa kuone kuhakikisha tunashinda ili tusonge mbele. Mwenyezi Mungu amejalia tumesonga mbele. Awe refa, mimi binafsi sijaona kwamba labda kuna sehemu ya jamaa wamenyongwa. Labda wao ni mtazamo wao. Mimi binafsi yangu sijaona labda tukio gani ambalo inaonyesha kabisa kwamba vijana wamenyongwa, Yanga Afrika wamependelewa. Mimi na bora kwa siku tulikuwa sisi tukapata goli mbili tukasonga mbele. Na kwa nini kubebwa ile tulivyoshinda sisi? Tulivyofungwa hakuwa na marefa. Mimi nadhani tuache kasumba, tuangalie Yanga imesonga mbele. Kwa pale alipojipapatua tumefika malengo ambayo tuliyataka kuingia makundi, tumeshaingia.
Zana ilikuwa kubwa sana kuonekana Dar es Salaam Africans, Romain Folz anaondoka kwa sababu mpira ulikuwa unachezwa ueleweki, lakini juzi tumeshuhudia kipindi cha kwanza kama Yanga ilikuwa inarudi hivi, pamoja na dakika za mwishoni za kipindi cha pili Yanga inarudi kwenye ubora wake.
Labda nikwambie mimi Yanga ambaye nimeifuatilia msimu huu, hakuna mechi ambayo alicheza vibaya sana au vizuri sana, kwa sababu hata ukiangalia siku tulicheza ambayo tulicheza mpira siku ya Mwananchi katika mechi ya tulicheza na wale jamaa Bandari, Yanga dakika 15 ilionyesha kwamba ni timu ambayo ishawiva iko tayari. Na hata juzi Yanga na dakika 20 za kwanza Yanga ilicheza vizuri sana, lakini baada ya pale timu ikarudi chini, ikawa inacheza ule mpira ambao ule sio ambao tunaotarajia sisi wana Yanga wote, na mwisho wa siku mpaka kipindi cha pili timu ikaonekana imeshuka, lakini mwisho wa siku mechi ishakuwa na tempa ile. Lazima tucheze kwa malengo ili mradi tusonge mbele. Mwenyezi Mungu ametujalia inshallah, tumesonga mbele hatua makundi na subiri makundi Jumatano, tuangalie kundi letu na wapinzani gani.
Pamoja na kusonga mbele, lakini mpaka sasa hivi inaonyesha ni wazi katika zile timu ambazo zimefuzu kuelekea kwenye makundi, inaonekana ni wazi nyinyi kama mnaonekana kibonde hivi na kila mmoja kama anawatamani hivi.
Swala kibonde hilo ndo ninazungumza hapa, tunapokwenda hakuna kibonde. Labda nikwambie kitu kimoja kwamba mashindano ya CAF kila nyakati yana plani yake. Ndio maana nakwambia plani yetu ya kwanza tuliona moja kwa moja timu ambayo tulienda kupangiwa, timu kutoka Malawi, tuliona moja kwa moja ambayo timu ambayo tunaimudu. Mwisho wa siku kumbe mpira ukaja kutuchenjia, kuonekana timu ambayo inakuja kutusumbua. Na mfano mfupi, tulikwenda Malawi tucheza mpira mzuri tu, tulikosa nafasi nyingi sana. Mwisho wa siku tukafungwa. Tulipofungwa maana yake pressure ikarudi kwetu. Hata juzi tulicheza mpira mzuri kipindi dakika 20 tukakosa magoli mengi sana, tukapata goli mbili. Kipindi cha pili tumerudi kwa timu ikashuka ikawa chini kabisa, lakini bado tulitengeza nafasi. Bahati nzuri Prince Dube ile siku kuamka vizuri, ikaonekana goli mbili zimetosha, zimetuvusha. Hata ukizungumzia kibonde kibonde, kama mtu ameweza kushinda ugenini goli tatu, lakini mbele kwake ametoa sare, unasemaje? Huo ndio mpira. Maana yake ilikuwa fluku tu ile. Kama kwa timu bora nyumbani unashinda na ugenini unashinda, lakini kama itokea tunampa tatu alafu mwisho wa siku nyumbani wakalia kona hata goli moja upate, maana yake nao kibonde au vipi? Mpira ndio hivyo, wewe ukubali kwamba kuna siku unaamka vizuri, kuna siku unaamka vibaya.
Turudi kwa Prince Dube, inaonekana Dar es Salaam Africans hakuna mshambuliaji wa kati ambaye anaweza kuiofa kwa chochote. Maana mechi ya Zambia alianza Andrew Boyeli, mechi ya kule Malawi alianza Boyeli, baadaye dakika za jioni akaingia Dube. Na mechi ya juzi Dube ameanza, lakini inaonekana yeye ndo alikuwa na siku mbaya zaidi kazini,
Unajua hizo ni kasumba. Huwezi kuniambia mimi Prince Dube sio mshambuliaji mzuri. Hizo ni kasumba ambazo sisi waandishi tunazo, kuanzia mashabiki mpaka waandishi wetu wa habari. Huwezi wakati kwenye media ukasema Prince Dube sio mshambuliaji mzuri. Unapata wapi ile ya kusema hivi?
lakini anapoteza nafasi nyingi.
Kupoteza nafasi ndio kitu ambacho kinakuja kwenye timu ambacho hata Dube msimu ulioanza hakuanza vizuri na Yanga, lakini mwisho wa siku alikuja akatulia akawa anafunga magoli. Mwisho wa siku alifunga goli nyingi na akatusaidia timu. Isipokuwa sisi tuna shida, yaani sote tuna shida. Kuanzia waandishi wetu wana shida, baadhi ya mashabiki wana shida. Yaani mtu kukosa goli haimaanishi ndio mbovu. Kukosa goli ni kitu cha kawaida kwenye mpira. Kweli siku mbaya kazini nakuja, lakini nakuja vipi? Ndio kama ilivyomkuta Dube. Nafasi anaona kabisa hii nafasi hawezi ya wazi na place hapa liwe goli, mpira kipo na mgonga, natamani hapa nifunge, mpira unatoka nje. Lakini kwamba haimaanishi ukosa anapokosa magoli yule mchezaji ni mbovu. Nina imani hao wanaomponda leo atakuja kwenye ubora na watamsifia. Mimi sinajua shabiki wa Tanzania na waandishi wetu hawa wanaomponda leo, mimi nina imani viongozi wetu watakuja, watatulia, watakaa naye chini na atafanya kazi. Mimi nikwambie mfano mfupi, viongozi wasipokuwa na wasikivu na kuhusu wachezaji wetu, wasipokuwa wasikivu kuhusu wachezaji, wasipotisha sisi mashabiki na wanachama, kila siku tutafukuza wachezaji, kila siku tutafukuza walimu, kwa sababu sisi washabiki wa Tanzania tuna miamko ambayo mchezaji akikosa goli leo kila mtu anamtolea mapovu. Mimi nikukumbushe, kama unakumbuka Simon Msuva, bila kuwa kwenye mchezaji ambao hakujielewa, angalikuwa ametoka kwenye kiwango, mwisho wa siku alikuwa anazomewa, mwisho wa siku hivi hivi, lakini akaja kwa star Yanga leo anaimbwa mpaka leo Msuva Msuva. Lakini tushai kumzomea sisi yule wana Yanga, tushai kumzomea Simba na Yanga, dakika 5 kukwasa anatoa sababu, mwisho wa siku Msuva kwenye benchi analia. Lakini ni nini? Ni mashabiki ambao tunauluka kuzomea kuliko kushangilia. Sisi tunajua kuzomea sana kuliko kushangilia.
Tunaona mpira tukichukua tunashangilia, lakini ukija mpira kuchukua pinzani tunakaa kimya. Maana yake nini? Kuna huluka sana ya kuzomea kuliko kushangilia.
Mtani wenu hatimaye anafuzu na yeye kwa sare ya nyumbani
Mimi nilikwambia Simba alishinda nyumbani, alishinda ugenini goli 3, kuja nyumbani ametoa sare. Na Simba kuingia kwenye makundi kwenye kati watu kwa sio story. Yaani mimi nikiona mtu bwana Simba anashangilia makundi ya robo finali, mbona enda mbona kama mtu ambaye asijielewa. Usishangilie robo finali wala nusu finali, ushaingia mara 5. Jambo la msingi pambana hapo unaposikia mara saba, mara saba ndio, mara saba.
mara saba hiyo.
Pambana hapo unapofikia usonge mbele. Lakini kila siku nakwambia ndoa moja huwezi kila siku kufungia sherehe hiyo hiyo. Lazima ukitaka sherehe wewe mke wa pili. Sawa, ukitaka sherehe wewe mke wa pili. Lakini kila siku unafunga kichempa, unafunga birthday nimeoa au unafunga vile, hiyo haipo. Kwa hiyo mimi sioni kwamba Simba tu kufika hatua ya makundi kama story. Na mimi najua kwa sababu washafuzu sana kwenye makundi, watoke pale walipofika waende mbele. Tutajua kwamba hapa kweli sasa hivi Simba amejipambanua.
Tunaanza kushuhudia soka safi lakini kutoka kwa Matatula.
La kutoka wapi? Ndio tunasema mpira ndio unakuja huo. Yaani sasa hivi ndio mpira ndio kwa hadharani. Mimi nikwambieni mechi mbili tu hizi. Mpira ndio unakuja huo. Sasa hivi Simba ameingia kwenye makundi, anakwenda kucheza michezo ya ligi. Hapo tutajua sasa kama kuna mpira mzuri au kuna mpira mzuri. Mwisho wa siku tutarudi pale pale tuje kusema mwalimu huyu bora yule, huyu bora yule. Endapo timu itafanya vibaya. Ila kwa sababu mechi mbili kashinda, sifa zitakuwepo tu kwa mwalimu, simu zinashinda. Ngoja isishinde. Wewe usione jana timu imepangua pangua ile. Wanasema tumecheza vile kwa sababu tumeshafuza. Lakini mwisho wa siku apange vile vile ile timu ifungwe. Ikija ikifungwa utakuja kuniambia. Watanzania watamshikia, watakwambia kocha anafuzu. Tunawachezaji ambao tunawaamini, umetuwekea benchi wachezaji wetu. Kwa hiyo mimi hapa binafsi nimeshaanza kuelewa mpira wa Tanzania uko vipi, mashabiki wako vipi, viongozi wako vipi, wachambuzi wetu wako vipi. Yaani ni wachambuzi ambao yaani nasema bendera ufuata upepo. Utaka kufanya vizuri wao ndio wako huko, lakini wachambui mpira ule unavyotakiwa tena. Wapo watatu wanne hivi kidogo wanakaa kwenye mstari, na mmoja kuna mmoja nao wanasheki hivi. Lakini na imani wanachokifanya wanakijua. Mimi na imani kama kuna waandishi wa kibongo kama kini kama wanatumika vile kwamba tumtoe mchezaji mchezoni au tumtoe uongozi mchezoni au mashabiki tuwatoe mchezoni ili timu fulani ifanye vizuri. Mimi ndio imani yangu. Mimi sina imani kwamba wachambui kwa kujua mpira. Kwa sababu kama hujua huwezi kununua Dube kwa mechi moja au mechi mbili. Yule ni mchezaji. Kuna siku anaamka kazini vibaya. Kwa sababu aliamka kazini vibaya, angalia baada ya kukosa goli ambalo alijua kabisa ile goli mimi nafunga, kipa ukangonga mpira ukatoka. Analazimisha sabu mwenyewe, maana yake ni nini? Tayari ameshaona mimi leo sipo kwenye ubora, anachokifanya sicho. Kicho kitakiwa sawa na Yanga nini? Baada ya Kudala toka sabu, sisi kama Yanga tumsupport, tupige makofi kuhakikisha kwamba yeye yupo kazini, lakini baadhi ya watu wanashangilia, wengine wanasomea. Hatuwezi kuwa na mpira vile. Lazima tubadilike washabiki Tanzania. Kama unataka kwetu tupende mpira, tubadilike. Hakuna timu isiyofungwa. Guardiola anafungwa kila siku na Man City. Lakini huwezi kusikia mashabiki wa Manchester City wanawasomea wachezaji wao au mwalimu wao. Sasa tunataka sisi timu ya Yanga icheze vizuri tu. Yanga kwani iko timu ya ngapi duniani? Lazima tukubali kwamba kuna siku tutacheza vibaya tu. Na kushinda ni ipo kwenye mpira, kufungwa ipo kwenye mpira. Na ndio maana nakuta mimi sitaki kukaa sana mbele kumsifia mchezaji, kutaka kumsifia mwalimu, sijui nini. Mwisho wa siku mimi najua kwenye mpira ipo siku utaamka vibaya tutafungwa. Mimi ndo langu ndo hilo.
So mnatamani Jonathan Sowah ingekuwa mshambuliaji wenu pale kati,
Hiyo ishapita.
lakini mnatamani.
Mimi nasema ilishapita kwa sababu viongozi wao ndio wale kaona kwa Jonathan Sowah hafai kuchezea Yanga. Na ninakwambia Yanga wakumwacha Soa kwamba ni mchezaji mbovu. Wao talent yao washasema target yao mchezaji ambaye hana nidhamu. Sasa hilo huwezi kulijadili tena. Sababu viongozi wa mchezaji hana nidhamu. Wao ndio waliona hiyo. Kwa hiyo kuambia alikuwa hana uwezo, hakuna mtu asiyemkubali Jonathan Sowah katika mpira wa Kiafrika kwa sasa hivi anacheza vizuri na akipata nafasi ya kufunga anaweza kufunga. Lakini mwisho wa siku sio story tena, wao angali kwenda Yanga, enda kwenda Simba huyo.
Kwa wewe unavyomuona Jonathan Sowah pale alipo, nidhamu hana.
Bado hajafanya vituko vyake. Hajakaba yule. Ndio kwamba tuache mechi zichezwe hizi. Bado ligi kuu mechi mbili, klabu bingwa mechi mbili, mechi nne za ushindani tu. Bado pa kwanza kumsifia yule nidhamu anayo huyu mwalimu mzuri. Bado ngoja tuone mwendelezo. Atapona ule ugonjwa ndani ya msimu huu katika kila mechi kucheza kadi nyekundu au kupiga mipira nje. Tusubiri hilo kwa sababu mechi zinaendelea.
Anaitwa Simba Mweusi.
Hilo jina lao amempa, kumpa jina lolote ile. Hayo si majina tushazoea kuitana hapa Tanzania. Ule akachagua tu akapewa jina ambao washaona watu nafaa wanampa, linaendelea kuiti. Kwa hiyo acha wamuite Simba mweusi, Simba mwekundu, wao ndio watajua mchezaji wao bwana.
Shukrani sana.
Asante.